Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abdul Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala: babu la ya'ibu at-ta'ama wash-sharaba. Mlango huu mtu wa kutotia aibu chakula au kinywaji. Kala kuona kuna ila fulani na chakula ukawa sikitie aibu. Ndio mlango huu unatufundisha. Rawaina, tumepokea ama ikiwa kwenye matunda itakuwa mtu kamtia aibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Biriani baya lina harufu mbaya. Hupendi, sema mimi sipendi. Kama utakaposikia mafundisho. Kwa chakula kimepikwa na mtu hujakipenda, sema kama utasikia mafundisho. Unasema leo hizi sambusa sijui huyu mpishi alikuwa na nini? Aibu. Naam. Rawaina, tumepokea fi sahihai al-Bukhari wa Muslim, katika sahihi mbili ya Imam Bukhari na Muslim rahimahumullah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na Abi Hurairah Mwenyezi Mungu amwie radhi, qala, amesema ma aba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ta'aman qattu, hajapatapo kukitia aibu Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam chakula, hajapatapo kukitia chakula aibu. Ma aba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'aman qattu, hajapatapo kukitia aibu Mtume wa Mwenyezi Mungu chakula. Maiwa in ishtahahu akalahu, in ishtahahu akalahu, akikitamani akikipenda anakula. Wa in karihahu, akichukia chakula, chakula mtu inakuja anachukia, hapendi. Mama ipo hiyo, ndio maumbile yetu, hichi napenda, hichi sipendi, si kosa kusema sipendi. Mfano wa in karihahu, akichukia, tarakahu, anakiwacha. Basi hiyo ndio katika tabia zake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على محمد.
Wa fi riwayati ni Muslim, katika riwaya ya Imam Muslim rahimahullah, wa in lam yashtahihi, wa in lam yashtahihi sakata, wa in lam yashtahihi sakata, na ikiwa hajakipenda Mtume sana, in lam yashtahihi, mfano hajakipenda, sakata, unyamaza tu basi. Naam, hiyo ndio tabia yake, katika tabia zake tukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
نعم.
Tayib. Warawaina, na tumepokea fi sunani Abi Dawuda wa Tirmidhi wa Ibn Majah, katika sunna ya Imam Daud na Imam Tirmidhi na Ibn Majah rahimahumullah, an Hulb as-sahabi radiyallahu anhu, natokana na huyu Hulbi, Mwenyezi Mungu amwenye radhi. Hulbi huyu anasema wa innama, hakika si lingine, qila lahu al-Hulb, ameambiwa yeye kuitwa jina hili la al-Hulb, Liannahu kana aqraa, kwa sababu yeye alikuwa na upaa, wana upara. Famasaha an-nabii sallallahu alaihi wasallam ra'sahu fanabata sha'ruhu, Mtume sallam akapangusa kichwani kwake, basi akaota nywele, ikamea nywele. Wa huwa kufiyun, ye ni mtu kutoka katika mji wa Al-Kufa, katika miji ya Iraq huko. Rawa anhu ibnuhu Qubaisa ahaditha, mtoto wake anaitwa Qubaisa amepokea kwake kwa babake huyo Al-Hulbi hadithi. Katika hizo hadithi al-bab, hadithi ipo wana katika mlango. Wa minha, na katika hizo hadithi qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaumuna, anatusalisha sisi, fayakhudhu shimalahu biyaminihi, anachukua mkono wake kushoto kwa kuliani. Alikuwa anatusimamia, anatusalisha sisi, anachukua mkono wake kushoto kwa kuliani, maana yake hivi, sio hivi, mkono wa kulia. Katika hadithi alikuwa kapokea huyu Hulbi. Basi amesema huyu an Hulbi as-sahabi radhiallahu anhu qala, amesema, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yaqulu, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam, wasalahu rajulun, kuna mtu alimuuliza Mtume sallam, kuna mtu alimuuliza Mtume sallam, huyo mtu ndo aliuliza, inna min at-ta'ami ta'aman ataharraju minhu, hakika katika chakula, katika miongoni mwa vyakula, ataharraju minhu. Naam, swala lake hili huyu bwana natokana na kosa, kama kufanya kama anafanya makosa maana napata madhambi, ataharraju ama katika kuna baadhi ya vyakula mimi ataharraju minhu, kama naingia dhambini mimi. Ni neno hili nitaliwacha, nitakuja kulia tena kesho inshallah taala. Kisha akaendelea baada ya kusema vile, faqala Mtume sasa akasema, la yatahallajanna fi sadrika shay'un dara'ta bihi an-nasraniyya. La yatahallajanna fi sadrika, isitaharaki katika moyo wako, fi sadrika, kifua chako, maana katika moyo wako isitaharaki na kutikisika, fi sadrika, katika moyo wako, shay'un, chochote, dara'ta bihi nasrania, kwamba wewe umekurubiana naye kihali huyu mnasara katika mazingira yako, kutumia vyombo vyao manasara, kutumia chakula chao, isitaharaki. Wanasara wakati huo walikuwa wakichukua hadhari, sio wale leo wanakula nguruwe, ufahamu, na nguruwe najisi zile hawaaminiki tena. Na Mtume salama, kuna vita, kuna pahala walipata sabi mateka, kama Khaybar, walipata na vyombo vya Mayahudi vile, akaamrisha Waislamu wavioshe vile vyombo, ni sunna tu, sio lazima. Sasa huyu alikuwa yeye kajamiliana nao kihali hawa manasara, mfahamu. Sasa anaona pengine kuja na vyakula au vyombo vile kukaa pengine au kula nao vipi? Akamwambia maneno haya huyu mtu alisema, ya Rasulullah, alisema inna min at-ta'ami, hakika katika vyakula, ta'ama, kuna chakula, ataharaju minhu, ni kama kwamba mimi ile neno nimesema nitaliangalia inshallah, humu naliona kulifasiri katika hii sherehe, aleta tu mfano mwingine kama faqala araita ta'aman, La atrukuhu illa taharrujan, pia hajatafsiri hili neno. Neno inshallah tutatazama kesho, tutarudi nalo leo, nimeghafilika nalo. Waqala, Mtume kasema, la yatahallajanna fi sadrika, isitaharaki kutikisika katika moyo wako shay'un chochote, dhara'atan nasrania, kwa kukurubiana na huyu mnasara. Unafahamu? Isitaharaki manake. Na riwaya nyingine wanasema sa'altu nabiyya an ta'ami nasara, nimemuuliza Mtume sana kutokana na chakula cha manasara, naweza nikala akiniletea akinipa? Mfano. Tayib, basi akampa jawabu hiyo Mtume salam, na amefasiri hapa ndani maneno hayo hiyo, la yatahallajanna, sema ni neno qawluhu yatahallajanna au yatahallajna, lakini sawa yatahallajanna. Anasema wayurwa bil kha'i mujama wa huma bimaana, pia inapokea kwa khair, la yatakhallajanna. Anasema qala Khattabi, amesema al-Khattabi rahimahullah, maanahu, maana yake la yaqau fi raibati minhu, isituke katika shaka kwake huyu, asiwe na shaka kupokea chakula kutoka kwa mnasara, kwamba asiwe na shaka. Waqala, akasema aslu min alhaji wa huwa alharaka, kutikisika, waliktirabu yote kwa maana, wa minhu halji alqatl, kutikisika kwa nini kamba. Qala, amesema wa maana dhara'at, wa maana dhara'at an-nasrani, maanake ay qarabtaha fi shabahi, walmudhara'atu almuqarabatu fi shabahi, ulikuwa umekurubiana naye katika mambo ya shabha, kakutatiza tatiza, kufanana fanana, chakula nini, basi usiwe na shaka shaka wewe, tulia, kwa sababu wanasara kidogo wanaichunga chunga, lakini sio hawa leo. Kuntu nimesema hulbu bidhammi lhai, huyu hulbu kwa hai ilikuwa na dhamma, wa iskani lami, na lamu ina sakna, wa bilbai lmuwahada, na be mwisho yenye nukta moja, hulbu. Wa qawluhu yatahallajanna huwa bilhai lmuhmala, kwa hai isiyokuwa na nukta, qabla lami, hai ilikuwa kabla ya lam hai, waljim, na jim baada yake, yatahalla baada ya lam. Hakadha dhabatahu al-Harawi, hivi hivyo amepokea huyo al-Harawi. Wal-Khattabi wal-jamahiri min al-aimma, na hao wote. Wakadha dhabatnao, vile vile hili neno fi usuli samaina, katika usuli samaina Sunan Abi Daud, katika sunna ya Imam Abu Daud wa ghairi, na wengineo, bilhai almuhmala, kwa haila kwa haina nukta kama ilivyotajwa nyuma. Wadhakarahu Abu Saadati, ametaja hayo pia huyu Abu Saadati Ibn al-Asiri bilmuhmala, pia kwa muhmala kwamba haina nukta, sio mu'jama. Thumma kisha qala, akasema wayurwa bil kha'il mu'jama, na inapokewa kwa kha yenye nukta, nasema la yatakhalla janna, hapa imeandikwa la yatahalla janna, au sio? Wayurwa bil kha'il mu'jama, upokewa kwa kha yenye nukta. Wahuma, lakini kwa maneno yote mawili ukisema la yatakhalla janna na wala yatahalla janna kwa he, bimaana wahidin, kwa maana moja tu. Qala al-Khattabi, amesema Khattabi rahimahullah, maanahu, maana yake La yaqau fi raibatin minhu, usituke katika shaka kwake huyo mtu, fanya shaka na chakula cha huyo mnasara. Qala, akasema wa asluhu min alkhalji, hii inatokana na asili ya haraka. Khalj huwa alharaka, ni haraka, walitirabi na kutikisika. Wa minhu haljul qatan, na katika hiyo ni kutikisika kwa panga. Qala, amesema wa maana dhara'atan nasrania, ay qarabtaha fi shabah, umekurubiana naye katika shabah, katika kufanana, fi shabah, katika kufanana, umekurubiana naye nasara. Walmudharaa almuqarabatu fi shabah, mudhara hii ilikuja katika qarabta, hii filu hii, walmudhara fi shabah, maana muqaraba fi shabah, katika kufanana. Babu jawazi. Kwa hivyo mtu ikiwa amejawiriana nao kama manaswara kwa vyakula vyao, utachukua utakula ukiwa unataka, sheria imekuruhusu. Mara kumefanya birthday, umeletwa keki ya birthday, chukua. Mfano kwa nafsi yako imetulizana, sheria ukiwa hutaki mwenyewe nafsi yako unaona sitaki, siamini, basi. Babu jawazi qawlihi, mlango huu kwamba inajuzu kusema kwake mtu neno lake, la ashtahi hadha ta'am, sipendi mimi chakula hiki, au ma atadtu, mfahamu akla, au mimi sikuzoea kula chakula hiki, mfahamu. Najuzu mtu kusema hivyo, sipendi mimi chakula hiki, au sikuzoea mimi kula chakula hiki, unaweza kusema hivyo. Wa nahwa dhalik, na mfano haya, wa nahwa dhalika, na mfano haya. Idha da'at ilayhi hajatun, pindi kipelekea au kilingania haja useme hivyo, basi ukisema si vibaya, inajuzu kusema hivyo, sawa. Naam. Na hili neno kaulihi, dhamiri imerudi wapi? Anasema dhamiri imerudi kwa yule mtu alialikwa kwenye kula chakula. Babu jawazi qaulihi, unasema kaulihi, dhamiri imerudi wapi? Imerudi kwa mtu aliyeitwa. Anasema adhamiru fi qawlihi yaudu ila al-insani almad'uwi ila ta'ami, kwa mtu aliyeitwa kwenda kwenye chakula. Almadlulu alayhi bisiyaqi alkalam, ambayo inajulisha juu yake ni mtungo wa maneno anakuja alikuja hapo. Tayib, rawaina fi sahihai al-Bukhari wa Muslim, tumepokea katika sahihi mbili ya Bukhari na Muslim, an Khalid bin al-Walid radhiyallahu anhu warda, inatokana na Khalid bin Walid, Mwenyezi Mungu amwie radhi, fi hadithi dhabbi, katika hadithi ya yuru, sisi tunamuita kenge. Fi hadithi dhabbi, katika hadithi ya yuru, sisi tunamuita kenge. Alikuwa mdogo hivi, akiwa mdogo alikuwa green, alikuwa kijani akhdar, akiwa mkubwa tena ndio kubadilika rangi, kwa mdogo hivi anaitwa dhabb, yuru. Kule Kenya anamuita yuru, sasa anamuita kenge, sawa. Tayib, lamma qaddamuhu mashwiyan ila Rasulillahi sallam, walipomleta wakamtanguliza mbele ya Mtume sallam, hali ya kuwa kakangu kachomwa kama mshikaki vile, mashwiyan, wengine kwamba lahmu mashwi, nyama ya kuchoma ile, fahamu, maklia ilokangwa kwenye kikangio, nasema mashwi. Kaletwa kenge yule kachomwa barabara kama mshikaki, akatangulizwa Mtume sana kuwekewa pale. Basi fi hadithi dhambi, katika hadithi ya kenge au yuru, lamma qaddamuhu, zama walipomtanguliza kumleta mashwiyan, hali ya kuwa mwenye kuchomwa, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, waletewa Mtume Mwenyezi Mungu sallam. Fa ahwa Rasulullah sallam biyadihi ilayhi, akapomosha Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam mkono wake kwenye ile yuru, nyama ukaletwa barabara, shachomwa barabara, mshikaki.
Faqalu, wakasema huwa dhabu ya Rasulullah, tambua yuru huyo, makikenge huyo. Farafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadahu, akainua Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam mkono wake, sawa. Faqala Khalid bin Walid radhiyallahu anhu akasema, aharamu dhabu ya Rasulullah, je, ni haramu huyo yuru kenge huyu ewe Mtume Mwenyezi Mungu? Qala la, Mtume sema hapana, walakinahu, lakini huyo mimi, lakini huyo lam yakun bi ardhi qaumi, lam yakun bi ardhi qaumi, hakuwa katika ardhi ya watu wangu hapa. Hajazoea kula, ndio kichwa cha habari eh. Hajazoea kula, hajakuta watu wake toka alipozaliwa Mtume watu wanakula kenge, wanakula yuru. Unafahamu eh? Sema la, sisemi kwamba ni haramu, lakini si hapakuwa na mnyama huyu katika watu wangu hapa, katika ardhi ya watu wangu. Fajidni aafuhu, basi nikajikuta mimi, unafahamu eh? Fajidni aafu, nikajikuta nafsi yangu namchukia tu, takadhuran, kwa kuona kama ni mchafu, unafahamu eh? Faajidni, nikajipata nikajikuta mimi aafu, kama kwamba namchukia, akrahuhu takadhuran, ala kumwona kwamba ni mchafu, naona mdudu siwezi kula yule. Tupo jamani? Kama watu wengine pia pweza halali safi, ila hamwezi kumwona ile pweza vile alivyo eh? Wengine hawapendi bata, sababu bata kila cheza kwenye matope, bata huyo bwana. Au wengine naajia sasa kuku msitaki, muona kuku okotokota yake ile kuku. Haya, kwa hivyo hakuharamishwa, lakini analiwa sana kenge. Kisiwani Pemba tunakula kweli kweli kenge kenge analiwa. Tanga kule jamaa wanatoka Pemba wakiwapata wananunua, wengine kwa mikubwa, kamata lile unalichuna ngozi unaipika, basi oho baraba. Siku moja katika hizi simu tiwa mamba yule kabisa, mamba jamaa amemtengeneza, wakamtengeneza barabara kweli, si maskhara. Ramadhani hii mchana mtu anaweza akatoka na ute bure mtia viungo, alafu akamtia akamfanya hivyo mashwi, akamchoma akatoka, alafu nyama ikawa inatoka nyepesi kama kondo mchanga, akawa nakula. Sema oh, ladhidh. Tena Arabu alikuwa mamba huyo, si halali mamba. Haya, kwa hivyo tumepata hapa kwamba Mtume sana hajamharamisha huyu mnyama. Asema mwenyewe alipoambiwa haram, alimuuliza Khalid bin Walid radhiallahu anhu, aharamu dhabu ya Rasulullah, hivi ni haramu huyu kenge yuru huyu, Mtume Mwenyezi Mungu? Qala la, walakinahu lam yakun bi ardi qaumi, hakuwa mdudu huyu katika ardhi ya watu wangu. Faajidni aafu, nikajikuta mimi namchukia, naona kwamba ni mchafu. Kwa hivyo nafikiri watu walisonga mbele tena tayari akakataa Mtume, basi tena walipata pengine na kisingizio sasa kwamba kishaweka mkono hapa juu, acha tutabaruku pale kwa mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamtia vizuri. Haya, babu madhil akili taama alladhi yaakulu minhu, mlango huu wa kusifu mwenye kula, ukisifu chakula ambacho yeye anakila. Babu madhil akili, mlango wa kusifu mwenye kula, ataama, kusifu chakula, alladhi yaakulu minhu, ambacho anakula chakula hicho. Rawaina, tumepokea fi sahihi Muslimin, katika sahihi ya Imamu Muslim rahimahullahu, an Jabirin radhiyallahu anhuma, kwamba na Jabiri Mwenyezi Mungu amwie radhi na babake huyo, ana nabia sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, saala ahlahu al-udma, aliwauliza watu wake nyumbani katika wake zake, kitoweo kipo jamani? Waqalu ma indana illa khallun, hatuna kitoweo sisi isipokuwa siki. Na kwa Arabu siki ni kitoweo, siki hii vinega, sijui vinega ni kitoweo.
Kama ilivyokuwa mafuta ya zeituni pia ni kitoweo kwao. Kwa hiyo Mtume sana amesema mafuta ya zeituni, anasema kulu zaita wadahinu bihi fa innahu min shajaratin mubaraka, kuleni mafuta ya zeituni. Kwa nini kusema kuleni? Na yale ni mai, kitu cha maji maji, liquid, si ndio? Kwa nini anasema kuleni? Ni kitoweo kwa Arabu. Anasema kulu zaita, kuleni zeti zaituni, wadahinu bihi, na mjipakae nayo, fa innahu min shajaratin mubaraka, inatokana na mti uliobarikiwa, mzeituni. Mafuta zeituni barabara yale, kunywa, kujipakaa, kutia ndani ya chakula, kutia ndani ya saladi, yale yanatengeneza mwili wako unakuwa madhubuti kabisa, kaza viungo, unakuwa na nguvu. Na kujipakaa kwenye ngozi yako mwilini, ngozi inakunjuka, haijikunjikunji ikakunyaa kunyaa, ingawa mtu mzima huna dawa, lakini ile kukunyaa tu bila mpango wote, ngozi ikawa imechakaa chakaa, basi mafuta haya yananawirisha ngozi kwa barabara kabisa. Na mafuta yana tabia ya ujoto, kwa hivyo uzuri hujipaka katika siku za baridi. Ndio watu wa Sham, watu huku Ulaya, Italy, Spain wanayo sana hii. Kujipakaa peke yake inatosha kuliko kujipakaa mavaselini ya petroleum jelly. Hali ukijipakaa unasikia sasa joto, mwili wako una joto, na ukiwa unakunywa ho barabara. Mafuta kama yale au mafuta ya simsim ya ufuta. Utakuta Msomali anakunywa supu alafu anatia na mafuta ya zeituni ndani, mafuta ya zeituni au mafuta ya simsim. Supu ina mafuta, kisha unamimina mafuta juu. Kwa sababu gani? Faida yake ni hizo. Wala hayana cholesterol mafuta ya zeituni, wala haya ya simsim, zaitun simsim ya ufuta. Mafuta ufuta nayo ni barabara, yapata yale unaona sasa hivi kama safi. Na hii sasa mafuta haya yana na harufu ya ufuta. Yote yale ni mafuta mazuri, ukitumia yanaleta nguvu na siha ndani ya mwili, na ukijipakaa mwilini ngozi yako inakaa vizuri na meremeta, kuliko kujipaka makrimu haya na nini. Haya yanawirisha pale tu, lakini inafanya ngozi pia kuchakaa. Maana ukikosa tu basi ngozi ishakuwa hapo hapo inabadilika. Lakini yale ukiwa umetumia sana na umejipaka sana, hata ukikosa kwa muda mwili wako bado yanayo mafuta, kuna mafuta ndani. Mafuta kwa kinywa na kujipakaa. Ukijipakaa yanaingia mafuta ndani kwenye ngozi, yanakaa. Kwa hivyo anasema katika riwaya ilipokewa na Imam Muslim kutokana na Bwana Jabir radhiallahu anhu anasema anna nabii sallam, hakika Mtume sallam saala ahlahu al-uduma, aliuliza mmoja katika wake zake kitoweo, faqalu ma indana illa khallun, kama kwenye nyumba ya Mtume sallam sema hatuna sisi isipokuwa siki tu. Lakini sasa alhamdulillah kuna watu na manyumba na mafriza na mafriji, friza moja lina kuku tu, friza nyingine samaki tu, friza nyingine kuna nyama tu ya mbuzi, friza nyingine fahamu, si lazima jifriza kubwa moja tu, pengine mna tabakati mle kapanga vitu vyake. Watu wana nafasi, wala si mitajiri mkubwa, nafasi tu kiasi fulani kidogo, kuna watu wanafanya. Lakini nyumba Mtume angalia, haina kitoweo, ilikuwa ina nini? Ina siki. Anasema ma indana illa khalun, hatuna isipokuwa siki tu. Fadaa bihi, Mtume sallam akaagiza hiyo, sema leteni. Wajaala yakulu minhu, akawa anakula sasa katika ile zetu, ile khil, ile khal, ile siki tena chakula. Wayaqulu, na huku akisema sallallahu alaihi wasallam, ni'mal udmu alkhallu, neema ya kitoweo basi ni siki. Ni'mal udmu alkhallu, neema ya kitoweo ni siki. Ni'mal udmu alkhallu, anarudia maneno, neema ya kitoweo siki. Na hii siki pia kubaki ndani ya nyumba pia ni baraka. Hii siki kuwemo ndani ya nyumba pia ni baraka. Iko hadithi nyingine inasema kuweko ndani ya nyumba hii siki ni baraka kwa ndani ya nyumba. Naam. Qala Jabir, ndani ya riwaya ndani sherehe Jabir anasema fama zidtu uhibbu al-khalla Mungu samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema sikuacha kuwa kwamba ninaipenda siki toka siku nilomsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Hao ndio maswahaba wakimfuata Mtume sallam shibran bishibri, kwa kauli na kwa vitendo. Kwa hivyo siki ina faida kubwa sana, na si wengi wetu sisi hatupendi siki. Siki ina faida sana, inaua vijidudu visivyokuwa na maana ndani ya mwili wa binadamu. Siki pia ina kinga na maradhi mabaya mabaya ndani ya mwili wa binadamu, lao mtu atakuwa anashikamana nayo sana hii siki. Na siki nzuri ya tufaha ya apple, siki nzuri ya tufaha ya apple ni siki nzuri. Alafu kuna siki ya mnazi. Mnazi kabla kuja siki, kwanza inakuwa inakuja tembo tamu, lile halali kulila lile tembo tamu, kisha ndio inakuja lile tembo chungu lile la kulevya lile haramu, kisha inageuka ndio inakuja siki hii halali. Fahamu? Nazi inatoa tembo tamu kwanza, kisha inakuja tembo lile kali lile la ulevi la kulevya liko haramu, kisha inageuka inakuja siki. Sasa ikigeuka wenyewe tahara, ikigeuza ikatoa vitu itakuwa matata. Siki hiyo tembo lile na
Lakini uzuri wa kutumia hiyo siki si baada ya kusha kufanya ile hijama au
hahitaji hijama.
vile vile.
Haina bara hijama na nini, ni kula tu mwenyewe nyumbani, ukachukua chupa yako ukaweka nyumbani, kila mwenyewe vitu vyako unatoka. Unaweza kununua hata muhogo wa kuchoma, ukaweka na siki yako pale, ukachopea, ukatia na pilipili zako, ukaona kula pia. Fahamu? Katia ndani ya mchuzi kitaka, naweza kutia ndani ya wali, ndani ya muhogo wako wa nazi, ndizi zako katika futari hizo ukatia siki mle, kwa unakula. Yote unafanya siki.
Hata rumani vile vile unapiga rumani, rumani.
Na
Unajua rumani? Komamanga.
kama rumani na kumamanga inatengeneza siki yake, sababu mkali huo.
Eh, eh, eh.
Siku hizi bana vitu vingi vinatengenezwa ambapo tulikuwa tunaona haiwezekani. Fahamu? Kama zaafarani, kuna kalamu za zaafarani siku hizi, kalamu za wale wanaandika kombe wapate tabu, wale kalamu za zaafarani wanaandika kombe basi. Ukitaka utaandika na karatasi, ukitaka utaandika ndani ya sahani au sinia. Zamani mpaka uchovye kwa mjiko mwanzi ule ndio uandike ile kombe kwenye sahani, au ukiandika karatasi tena wino utakuwa wa kuvivua kufia karatasi, lakini sasa ziko kalamu za zaafarani. Haya, kwa hiyo Mtume sallam kuonyesha kwamba
Siki ya ndimu.
sikia ndimu ndio ipo sasa.
Ipo siku hizi.
Anasema ipo, iko siki ya ndimu, nini, siki ya ndimu ipo.
Ipo. Siki ya ndimu. Iko.
Kwa fupi, siki ni kitu muhimu sana, tena natakiwa wewe ndani ya nyumba. Na siki ile nyeupe ile ni dawa nzuri pia kwa ganzi. Kama mtu ana mwili una ganzi ganzi ile, anatumia ile siki nyeupe kidogo, kuchanganya na maji, dawa ya ganzi. Ganzi si ganzi. Wengine kule Lamu wanasema kotezi, sijui nimesahau msemaji, ndio ganzi eh, sema kotezi, nimesahau msemaji. Na mengine anachomoka tena moja kwa moja kotezi, ganzi. Haya, kwa hivyo siki ni kitoweo kizuri. Babu basi tufike hapo, kesho tutakuja kuondokea babu ma yakuluhu man hadara at-ta'am wa huwa saimu idha lam yuftir. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.